Upande wa mume tayari tumeelewa, na kwa kijana ambaye anajiandaa na kuoa, haya majukumu yake ambayo atakuwa anamhusu akishaingia katika ndoa tayari ameshayajua. Sasa nadhani sasa ni kuingia upande wa wanawake sasa, kwa sababu kwenye ndoa tunaoana ni jinsia mbili hizo, kuna mke na mume. Hatuwezi kuoana katika jinsia moja kwa sababu Mungu amechukia na sisi pia tunachukia, ambao tayari tunajifahamu. Vipi kuhusu upande wa mke, majukumu ya mke kwa mume ni yepi? Nataka kujua.
Ama majukumu ya mke kwa mume wake, kwanza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadithi, ayyuma mraat matat wa zawjuha an aradhi dakhala aljanna, mwanamke yote atakayekufa hali ya kuwa mume wake yupo radhi naye, basi mwanamke huyo ataingia peponi. Kwa hiyo mwanamke yeye ni mchunga, kama Mtume alivyosema, kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, nyinyi nyote ni wachunga na kila mmoja ataulizwa na kile alichokichunga. Kwa hiyo mwanamke yeye kwanza wajibu wake kwa mume, mume atakapokuwa kaondoka nyumbani kwake, ima kasafiri safari ya mbali au safari ya karibu, basi mwanamke anatakiwa amchungie mali yake yule mumewe. Lakini pia jambo la pili, mwanamke anatakiwa akae vizuri na familia, yani watoto aliozaa na yule mume. Lakini jambo la tatu pia mwanamke anatakiwa amuhifadhie haki yake ya tendo la ndoa mumewe baada ya kuondoka. Wanawake wengi sana wamekuwa wakighafilika na haya mambo kwa sababu inatokana na kutokujua hii faida na kutokujua ndoa ni nini. Lakini mtu akifanya hivi, akiwa anamuhifadhia mumewe mali yake, anamuhifadhia mumewe watoto wake, anamuhifadhia mumewe haki yake ya tendo la ndoa, basi mwanamke huyo basi bila shaka Mwenyezi Mungu atamuingiza peponi. Mtume akasema katika hadithi, mwanamke akifanya mambo matatu mpaka manne, basi ataingia peponi. Jambo la kwanza, mwanamke akimheshimu mume. Jambo la pili, akistiri uchi wake. Jambo la tatu, akaswali swala tano, na jambo la nne, akafunga Ramadhani. Mambo manne haya mke akiyafanya kwa mumewe, basi mwanamke huyo akifa, basi ataingia peponi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa ta'ala. Kwa wajibu wa mke kwa mumewe ni kumhifadhia mali zake pamoja na kumpa haki ya tendo la ndoa. Naam.
Sasa nadhani mpenzi wa Youngmu69 TV hapo tayari umeweza kujifunza mambo mengi na mambo mbalimbali ambayo kwa upande wa mwanamke nadhani amepata kuyajua yale yake ambayo anamhusu, na kwa upande wa mume nahisi kwamba itakuwa tayari naye amepata ambayo atakuwa anamhusu. Na ushauri zaidi atatupa yeye hapa kujua vipi kijana ambaye kwamba unajiandaa kuoa ama ni vipi kijana ambaye unajiandaa na kuolewa, kwa sababu wengi wetu tunakosa elimu. Yaani tunapoingia katika ndoa ikiwa bado ile elimu hatujaipata zaidi, tunajua elimu ni kufanya kwenda kumpikia hivi na hivi na hivi na hivi, lakini kumbe kuna mengi zaidi tunataka kuyajua hatuyajui. Acha tupate ushauri kwa shehe wetu hapa, alafu na mimi nitakuja ushauri wangu kama kijana mwenzenu, tumalizie. Ushauri wako shehe kwa vijana.
Labda mimi ushauri wangu kwa vijana ambao hawajaoa au vijana ambao wanataka kuoa, kwanza wasikate tamaa na maisha, kwa sababu wengi wanaogopa kuoa kwa sababu wanaogopa maisha yatakuwa magumu, labda chakula atakuwa hana cha kumlisha mke, yeye mwenyewe kula mtihani. Anayetoa riziki ni Allah, dhalika fadlullahi yutihi man yashau wallahu dhul fadli azim. Kama hiyo ni fadhila ya Mwenyezi Mungu anampa mtakaye. Kwa kutafuta riziki ni muhimu, kutafuta riziki na Allah ndio mtoa riziki. Kwa wale wanataka kuoa kwamba wasikate tamaa na kuoa, lakini pia wasikate tamaa na kutafuta riziki. Lakini pia kabla ya kuingia kwenye ndoa, mtafute mwalimu wa kusomesha kwanza ndoa ni nini. Ndio maana kuna siku hizi watu wanaachana mara kwa mara, ndoa ina miezi miwili na miezi mitatu, hata mwaka ufike, unakuta mke ashaachwa na mumewe kwa sababu zimetokea sintofahamu baina ya mke na mume ndani yake. Na haya yote yanasababisha kwamba mwanamume au mwanamke anaingia kwenye ndoa lakini hajui ndoa ni nini. Kwa ushauri wangu vijana ambao wanataka waoe, na ushauri wa aina mbili. Ushauri wa kwanza, wasiogope kutafuta riziki, wajitahidi wamtegemee Allah. Lakini ushauri wa pili, kabla ya kuingia kwenye ndoa, kwanza waisome ndoa ni nini. Wakishasoma ndoa ni nini, ndipo waingie katika ndoa. Kwa huo ndio ushauri wangu kwa vijana ambao wanataka kuoa au bado hawajaoa au bado hawajaolewa. Huo ndio ushauri.
Inshallah nadhani tumemsikia shehe wetu hapa akisema hapa tumepata ushauri kuhusiana na suala la ndoa kwa ambao hatujaoa na kwa ambao hawajaolewa na kwa ambao tushaoa tayari. Mimi sina la ziada ya kusema kwamba usisahau kusubscribe channel yetu kama ndio mara yako ya kwanza, ila pia shehe wangu hapa ana huduma mbalimbali anazitoa. Nikizungumzia huduma hii sizungumzii huduma kama ni za Zanti na Tigo, hapana, nazungumzia huduma za kwa wale ambao pengine mtu ni mgonjwa anaumwa.
Na tatizo hili au tatizo hili, shehe wetu hapa anaombea dua, pia anatoa dawa kwa wale ambao labda wana matatizo haya na haya na haya na haya. Tunaweza tukawasiliana naye kwa kupitia namba zake ambazo yeye mwenyewe atataja hapa nadhani. Kwa yoyote ambaye atakuwa na shida tatizo lolote, anamtafuta shehe wetu hapa, ama katika ambao wale wanaotaka kuingia katika ndoa sasa hawajui waanzie wapi, shehe wetu hapa anataja namba yake, pia watamtafuta na kupata mambo zaidi. Shehe wangu, labda unaweza kutufungia kipindi chetu kwa leo kwa kuwatajia, kuwapa namba zako, labda ukiwa na shida na wewe, mtu kwa tatizo lolote wamtafute.
Inshallah, namba zangu za simu ukitaka kwa namba ya WhatsApp ni 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 59. Pia kuna magrupu tunaweza tukakuunga kupata huduma zaidi, au nipigie kwa namba ya kawaida ya Airtel 0688 38 22 85, 0688 38 22 85. Napatikana Zanzibar. Karibuni sana katika ofisi yangu na Mwenyezi Mungu atakubarikini inshallah.
Sasa shehe, mimi nina swali kidogo. Sasa kwa wao ambao wapo nje na Zanzibar, je, huduma hii kuna uwezekano wao wa kupata ama vipi? Kwa sababu umezungumzia Zanzibar kama Zanzibar ndio ilipo ofisi yako. Kwa kama mtu labda yupo zake Tanzania hapo, yupo zake nje na Tanzania, vipi anaweza akapata hii huduma?
Huduma nakuwa natoa kwa sababu kama mtu akihitaji kisomo, kunakuwa na kisomo cha mtu aliyeko nyumbani ya nchi. Mfano sisi tuko Zanzibar, yeye yuko pengine yuko Qatar, yuko Dubai, tunakuwa tunafanya visomo hivyo hivyo. Njia ambayo kufanya visomo muhimu ni kuwasiliana mimi na yeye tu, lakini kuna njia nitampa maalum ya kupata huduma hiyo, anaipata bila wasiwasi. Labda mtu akihitaji dawa, mfano mimi niko nchi ya London Uingereza, mfano nahitaji dawa zako, nitazipataje? Tunamsafirishia, kwa sababu kila siku nasafirisha dawa kutoka nchi mbalimbali. Kwa dawa hizo akizihitaji, sisi tunamsafirishia popote alipo, mzigo unamfika inshallah.
Okay, inshallah nahisi mpaka hapo hatuna la ziada. Tumejifunza mengi, tumejua mengi na kuna faida nyingi ambazo nahisi tukizifata kwa ambao shehe wetu ametuambia hapa, tutakuwa ni wabora zaidi, na kwa ambaye ana shida zaidi, matatizo zaidi, atawasiliana na shehe wangu hapa kupata huduma hizo. Langu jina ni Youngmu69.